Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Mimi naomba niwaambie wazi na nimeshalisema sana, kujiunga kuwa mtangazaji wa Wasafi, hakuna sehemu kwenye mkataba panasema nigombane na TV fulani, radio fulani wala nini. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nitaendelea kuwa mwanamuziki na nitakuwa nafanya kazi yangu Wasafi kama nilivyo ajiriwa, kama mkataba wangu unavyosema. So nitafanya kazi, baada hapo nafanya music, nitafanya mashow na kila kitu. So wasisite kuniita kwenye interview, wasiache kupiga ngoma zangu. Labda kama mtu ana chuki zake binafsi au labda media ana chuki binafsi, lakini kwa mimi sizuiliwi kufanya kitu chochote popote.
Na kwa upande wako wewe, kwa sababu tayari umeingia kwenye masuala ya utangazaji na tunakufahamu kama mwanamuziki na kiongozi pia kule nyumbani kwetu, hivi haiwezi kaingiliana haya mambo?
Ili uwe diwani lazima uwe na kazi. Yaani katika sehemu ambazo ukiwekewa pingamizi unafukuzwa kwenye udiwani, ni kama uambiwe useme kwamba sina kazi yoyote, nategemea udiwani huo huo.
Ni kazi.
So lazima nifanye kazi. Alafu kazi hii hainibani, unaweza ukafanya ukiwa Kigoma, Mwanza, wapi, kwa sababu segment yangu ni ya mtaani, mtaani kwetu.
Okay.
So kuna mambo mengi yanatokea mkitaa, unaweza kuripoti ukiwa popote. Ndio maana tunaona Kitenge anakuwaga yuko Mauingereza wapi, anaripoti manews manini yanarudi na maisha yanaendelea. Au sio bwana? So hainizui, na udiwani ni uwakilishi. Kwa hiyo ina maana ni kwenda kwenye vikao na kuwakilisha vile ambavyo umevitoa kwenye kitaa.
Okay.
Yeah.
By the way, nashukuru. Hii ndio kitu kilikuwa cha muhimu kwangu.
Haya, hamna shida. Waambie watu wasiweke chuki, waache chuki dhidi yangu. Mimi sababu sijawahi kukorofishana na media yoyote. So kama media ina chuki na Wasafi wagombane wenyewe, mimi nipite katikati.
Niruhusu rafiki yangu. Yeah, Mwana HAS_BILLION niko na Baba Levo kama ambavyo inaweza kuwa unamuona, ni moja kati ya watu ambao amepata time ama airtime ya kuweza kusajiliwa ama kuingizwa ndani ya Wasafi kwa mara ya kwanza. Kuna vitu vichache ambavyo ningetamani tuweze kuvifahamu kutoka kwake, lakini pia atuinform ni mambo gani ambayo amejipanga nayo kwa ajili ya mwaka 2020, mwaka 2021, ilikuwa ndio time yake ya kwanza kuweza kupata, anaweza nikasema mkataba wake mpya ndani ya Wasafi. Na kama mnakumbuka kipindi cha nyuma pia alizungumza vitu vichache kuhusiana na yeye kuajiriwa na Diamond Platnumz. Nadhani leo nitazungumza naye aweze kutuinform kidogo ni vitu gani ambavyo amejipanga navyo kwa mwaka 2020, 2021, lakini pia mkataba wake kwa namna ambavyo utakuwa umemruhusu. Ngoja tuzungumze naye pia tusikie yeye anatuambia kitu gani kuhusiana na swala la kuingia ndani ya Wasafi. Baba Levo, one time, one time boss wangu. Hongera kwanza.
Pere, uanza pere, niambie baba.
Hongera sana kwa kuingia Wasafi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba kila kitu kimekaa vizuri. Tumeingia na mambo yamekaa sawa sawa. Yeah.
Baba Levo, mpaka unakuja unapata tenda la kuingia hapa, ni kitu gani ambacho wewe kilikushawishi ama wao ndo walikuface kwa mara ya kwanza?
Ni wao wamenifesi na wameona uwezo wangu nilionao, kipaji na vitu kama hivyo, watu wameona nafanya vitu, watu wanafurahi, kwa nini nisipate riziki kupitia hilo? So that why wamenipa nafasi na mimi nimeiona ofa, nimeipenda, nimeona bora nije nichukue hiyo riziki, tena hizo hela za Diamond twende tukale na familia yangu.
Hivi ni kwa sababu ya ukaribu wako na Diamond au kwa sababu ya kipaji ambacho wao wamekidiscover?
Ukaribu na Diamond, wako watu wengi sana wako karibu na Diamond Platnumz ambao angeza kuwapa hiyo nafasi, lakini kikubwa hapa ni kipaji, ni uwezo ambao Mwenyezi Mungu anakupa ndio unaweza kusurvive.
Usiniingize kwenye kamera.
Cha msingi na cha muhimu, najua nimepata nafasi hii, ni TV station. Najua kuna baadhi ya TV zitaanza kuleta mambo ya oh, hatupigi. Mimi naomba niwaambie wazi na nimeshalisema sana, kujiunga kuwa mtangazaji wa Wasafi, hakuna sehemu kwenye mkataba panasema nigombane na TV fulani, radio fulani wala nini. Kwa sababu mimi ni mwanamuziki, nitaendelea kuwa mwanamuziki na nitakuwa nafanya kazi yangu Wasafi kama nilivyo ajiriwa, kama mkataba wangu unavyosema. So nitafanya kazi, baada hapo nafanya music, nitafanya mashow na kila kitu. So wasisite kuniita kwenye interview, wasiache kupiga ngoma zangu. Labda kama mtu ana chuki zake binafsi au labda media ana chuki binafsi, lakini kwa mimi sizuiliwi kufanya kitu chochote popote.
Na kwa upande wako wewe, kwa sababu tayari umeingia kwenye masuala ya utangazaji na tunakufahamu kama mwanamuziki na kiongozi pia kule nyumbani kwetu, hivi haiwezi kaingiliana haya mambo?
Ili uwe diwani lazima uwe na kazi. Yaani katika Sehemu ambazo ukiwekewa pingamizi unafukuzwa kwenye udiwani, ni kama uambiwe useme kwamba sina kazi yoyote, nategemea udiwani huo huo.
Ni kazi.
So lazima nifanye kazi. Alafu kazi hii hainibani, unaweza ukafanya ukiwa Kigoma, Mwanza, wapi, kwa sababu segment yangu ni ya mtaani, mtaani kwetu.
Ah, okay.
So kuna mambo mengi yanatokea mkitaa, unaweza kuripoti ukiwa popote. Ndio maana tunaona Kitenge anakuwaga yuko Mauingereza wapi, anaripoti manews manini yanarudi na maisha yanaendelea, au sio bwana? So hainizui, na udiwani ni uwakilishi.
Bwana.
Kwa hiyo ina maana ni kwenda kwenye vikao na kuwakilisha vile ambavyo umevitoa kwenye kitaa.
Okay.
Yeah.
By the way, nashukuru. Hii ndio kitu kilikuwa cha muhimu kwangu.
Haya, hamna shida. Waambie watu wasiweke chuki, waache chuki dhidi yangu. Mimi sababu sijai kurofisha na media yoyote. So kama media ina chuki na Wasafi wagombane wenyewe, mimi nipite katikati.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.